Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
So umefanya hii kazi kwa muda gani?
Hii kazi nimefanya 27 years.
Aha.
Yeah.
27 years.
27 years.
Eh.
Yeah.
We, kuna experience.
Niko na experience.
Okay.
Niko na experience kubwa sana.
Aha.
Yeah.
Na sasa tuseme aya, nimeacha funguo. Si unaweza kibiria ukuje nazo? Gari ni mpya. Shida mingi sana.
Yeah.
Sababu kuna watu wangu wanaumia na watu wenye wanaumia naweza nikasema ni watu ni marafiki zangu, na wakiendelea kuumia pia naumia, kwa sababu kuna mambo Mungu anasema nitende,
Okay. Yeah. Nao wanazuia.
na mimi nikiangalia sina mbele wala nyuma, my brother.
Yeah.
So gari nataka nikuonyeshe, na naomba tu manzee uniprocessie hiyo loan leo, ndio kesho niende.
Yeah. Pesa ina shida. Pesa nakupa, twende kwa banka.
Yes,
Pesa na kutumia pesa sai sai.
sasa hivi.
Ndio kesho uweze kwenda. Yeah.
Okay, that's good.
Yeah. Gari yenyewe iko wapi?
Gari yenyewe iko hapa nje, ndio nataka nikupeleke uione, ukiniambia kama iko sawa, sababu manze nimeteseka sana.
Yeah. Yeah.
Ukiona nikikulilia like
Kwa muda gani? Na ulimenipata aje? Na nani alikupea namba yangu?
si ni wewe ulikuwa umenitext kitambo wakati nilikuwa nahangaika na ule mwenye alikuwa amenipea loan.
Eh. Eh. Eh.
I think ilikuwa 2 weeks, 2 months ago ama ni one month, siwezi kumbuka vizuri.
Yeah. Uweze kumbuka mzuri?
But sasa venye ulinitext nikasave, niambia unapeanaga loan.
Eh. Yeah.
Yes.
Na ukasikia sifa yangu ni mtu ambaye ametembea.
Oh, sina sifa unless unipee fan moja maybe wako mwenye naweza uliza kuhusu your loan.
Eh. Eh. Yeah.
Yes. Sasa hii ndio gari sasa.
Yeah.
Yeah, hii ndio nataka nikupatie.
Hii hiyo gari unataka 300,000.
Eh, ndio hii. Miguu ni mpya, gari ni mpya, haijatumika vibaya, haijagongwa, haina dent.
Iko sawa gari?
Eh.
Eh. Hii gari bwana itafika hiyo pesa 300,000 kweli bwana?
Kwa nini?
Nikiangalia hii gari hapana.
Eh.
Hiyo pesa bwana hapana. Hii gari sioni nikitoa hiyo pesa.
Eh.
Yeah. Unataka pesa bwana na hii gari naiona iko hivi.
Kwa nini inakaaje?
Ah, hii gari toshi hiyo pesa bwana.
Ama ni kara? Umeichukia juu ya kara?
Ah, hata gari sio kana mimi naangalia.
Eh.
Mimi nikisema hii gari bwana.
Si gari ni mpya, my brother.
Ah, hapana. Hiyo 300,000 bwana hawezi toa hiyo. Hiyo nimekataa bwana. Hapana. Hapana, haiwezekani bwana. Yeah?
Haiwezekani.
Haiwezekani bwana.
Eh.
Yeah.
We, sasa ni nini mzee?
Sasa utasaidikaje bwana? Hiyo haiwezekani bwana. Hii gari nikiangalia mzuri sana ni pesa natupa bwana.
Hii ni pesa unatupa.
Hiyo ni pesa kama natupa 300,000 kama natupa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Ah, hapana, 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 hapana. Hiyo nimekataa bwana. Nikiangalia nimekataa. Ya, haiwezekani bwana. Haiwezekani. Hiyo hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani bwana. Hiyo pesa bwana.
Mungu jidhihirishe sasa.
Hiyo pesa hata kama ni ya loan bwana, hapana.
Sasa kwa nini unakataa kunisaidia?
Na mimi nimekataa hiyo pesa bwana, hapana.
Na umesikia nateseka.
Hata kama hapana, nimekataa. Tafuta njia nyingine bwana. Tafuta njia nyingine. Hiyo hapana, 300,000 na hii gari bwana, hapana. Hiyo gari sio mpya bwana. Hiyo gari kaangalia ni mzee. Ni rangi tu imepakwa bwana.
Hii gari ni mzee.
Hii gari mzee. Ni nini imepakwa tu rangi? Eh?
Gari bwana sioni mzuri bwana. Naweza tusaidikaje bwana? Wewe tafuta njia nyingine.
Tafuta njia nyingine.
Tafuta njia nyingine. Mimi sasa siwezi.
Umekataa.
Nimekataa na hii pesa bwana. Sitoi hiyo pesa, sipeani.
Si ni sawa basi.
Sasa unatakaje bwana? Hii gari haiwezekani.
Sawa.
Yeah.
We.
Sasa mimi naona hapa sioni kama ninachukua hii gari. Kwa maana hiyo pesa tuwezi elewana kwa hiyo.
Okay.
Na hii gari hapana. Wacha hata niende juu kulingana na hii gari naenda. Mimi naenda na kuacha bwana.
So si unipe mic yangu basi.
Mimi siwezi kupatia hiyo sasa. Mimi naweza enda bwana.
Sawa, no problem.
Yeah.
Jesus Christ. We, huyu jamaa anasema nini? Eh? Hii pesa tutatoa wapi? Hii pesa tutatoa wapi ndugu yangu? My brother.
Ni aje?
Niko hapa live hapa hivi hapa kwa kamera hapa.
Eh?
Eh, ukoje? Uko pahali tunaweza ongea?
Unanipata?
Ndio nakuuliza aje?
Ah.
Uko pahali tunaweza ongea?
Aha. Eh.
Sasa kuna venye niko hapa kwa kamera hapa.
Ah.
Mazee, natafuta doo ya kusaidia Bravo pale jela.
Okay.
Hata nilikuwa nimepata mtu anaweza nipea loan eh.
Okay.
But anasema gari yangu ni mzee sana, hawezi nipea loan.
Haya. Ah, okay. Kwani ulikuwa unahitaji aje? Unajua pia hali yangu, unajua house girl wangu alienda. Sasa imekuwa tricky sana. Ah, kwa mambo mengi ambayo ninapitia, lakini wewe ulikuwa unahitaji aje kwani?
Nahitaji 300,000 eh?
Ah, we. Aha.
Za kutoa Bravo ndani man. Sasa ndio nashindwa nitafanya nini? Ninaangalia kitu naweza uza tu ni hii gari.
Eh,
Si unajua ile ingine bado iko na marona, si unajua hata kwenye nimefikishwa.
ni kweli, ni kweli.
Nafaa niende kotini maana juu ya hiyo loan.
Nilisikia story by the way. Kwa imeniguzia. Fanya aje my brother?
Sasa ndio.
Mimi naona tumwaminie Mungu kwanza. Na tuombe Mungu tu ataguza tu mtu mmoja ama wawili mahali. At least aweze kuja kutufanyia mambo kama kwanza kusaidia, kwa sababu venye hali yako ulipo, unajua ni roho yako unataka kusaidia.
Ni maisha yangu pia na familia yangu.
Ni kweli. Unaona ule kijana ni kijana mzuri sana na ameamua kubadilika.
Eh, ni kijana ambaye ameamua kubadilika, ni vile tu sasa nashindwa nitafanya nini.
Eh,
Nimejaribu kuingia live, nimejaribu lakini bado
eh.
hatusaidiki man.
Wacha tuamini Mungu atatenda my brother. Wacha tu tuachie Mungu kwa sababu sasa tutafanya nini my brother?
Hawezi nitumia hata kama ni kamia, nitarudisha pole pole.
Uwe, manze wish ningekuwa nayo. Mimi pia mambo yangu iko mbaya kabisa. Mimi kitu labda naweza pata labda 2,000. Hiyo ndo naweza kashia na wewe ile yenye pia nang'ang'ana tu kutoka kwa familia yangu na nini. Si unajua, si unaelewa hali yangu hata wewe tu bro.
Naelewa, naelewa bro, haijakuwa fiti.
Hata nimefanya kupewa nyumba manzi, imagine.
We. Na yule ulikuwa umeniambia naitagwa mama nani mwenye alikuwa amekupea?
Ule nini ni madam Naamini ni Mungu aliniletea kwa sababu ni madam alikuwa pia ugaidi, alikuwa anapiga ugaidi na akaamua kubadilika.
We. Hana nyumba ingine unaweza ni connect manze hapo? Sababu hata mimi kwangu manze ni red flag.
Wacha tumwambie Mungu, tumwamini Mungu na tumungojee.
Lakini unaweza niulizia kama anaweza kuwa na pahali pengine anaweza niambia niende.
Nitafanya hivyo, siwezi kosa kuulizia bro.
Nitashukuru man.
Amen.
Okay, wacha ning'ang'ane na nione kama nitasaidika.
Haya.
Although hata hiyo thao mbili itasaidia tu kidogo.
Haya, sawa sawa, acha tu nikutumie saa hii.
Thank you.
Haya.
Hebu kidogo naona anakuja. Anarudi. Kwani ameamuaje? Naona ni kama anarudi eh? Si Mungu asaidie man tupate hii pesa leo haki. Mambo ya kushinda tukiombaomba pesa hii.
Ah, nimerudi.
Umerudi?
Nimeshafika hapa.
Ehe.
Kwa ile loan nataka 300,000.
Hebu mpe hii. Sijakuelewa. Mweke hapa.
Oh.
Acha kuweke hapo juu. Ehe.
Na mimi naweza kuongelesha ile pesa umeitisha 300,000.
Ehe. Eh. Okay.
Unajua hiyo pesa kwa wiki iko na interest ya 20,000.
Kwa wiki 20,000.
Kwa wiki. 20,000.
So per month ni 20 times 4. 80K.
80K. Sasa itachukua muda gani hiyo pesa kulipa?
We.
Wewe mwenye kulipa unaona inachukua muda gani?
Okay, hebu ni ya kwanza niambie mikakati yenu vile mnafanyanga kazi, kwa sababu ni wewe unafaa uniambie inafaa ikae muda gani?
Kwa maana hii pesa inafaa ikae 6 months.
6 months.
6 months iwe imelipwa.
So 6 months ni kwa wiki 80,000.
Kwa wiki 80,000.
20,000.
20,000 per week.
So inakuja 20,000 times 4 multiply by 6. So unafaa nirudishe ikiwa 480.
480.
480,000.
Yeah. Nikipita hapo hiyo pesa itachukuliwa. Hiyo nitachukua hiyo gari na hiyo pesa.
Utachukua gari?
Nitachukua gari kwa maana utakuwa umeshindwa kulipa.
So that is the agreement.
That is the agreement. After 6 months ukishindwa kulipa, ikifika miezi 7 ama miezi 8.
Naweza kaa hapa ndani ya gari kwa sababu sitaki maadui pia wasikie maneno yenye tunaongea juu naona wameanza kusarauda hapa.
Yeah.
Ingia ingia. Mungu nisaidie man. Kaida idea. Nimeteseka sana, Mungu nisaidie. Hii ni logbook ilikuwa hapa.
Hiyo ni logbook ilikuwa hapo.
Aha.
Sasa utaweza kufanya hivyo?
Pardon?
Yeah. Utaweza kulipa loan na garantia ya miezi 6?
Na nikilipa na mwezi?
Ukilipa na mwezi?
Nikilipa na mwezi inakuwaje?
Ukilipa na mwezi itakuwa tena ni faida kwako. Kwa maana interest utakuwa umelipa na interest ya pesa kidogo. Utakuwa umelipa na 80,000. 80,000.
380.
Eh, itakuwa 380.
Kwani mnafanya na percent ngapi?
Percentage inafanya na 20%.
20%.
Yeah, 20%. Sasa utaweza?
Okay. We. Hii mtihani ni ngumu. Hii mtihani ni ngumu my people.
Utaweza?
Hii mtihani ni ngumu.
Nataka uweze lipe hiyo pesa, na ukishindwa mimi nitachukua gari na logbook.
Ama ukiona ni ngumu, naweza kununua hii gari na milioni 1 bila kupea loan, nichukue sasa kama yangu.
God give me answer. Oh my God. Mungu nisaidie tu na jawabu. Okay, I think kwa sababu ya venye huyo rafiki yangu anateseka, nafikiria nitachukua loan ndio niweze kutoa rafiki yangu kwenye yako.
Kwa hiyo loan ina shida. Uko na logbook ya gari?
Logbook ya gari niko nayo.
Yeah.
Logbook ya gari niko nayo. Na niko nayo hapa saa hii. Jesus, kwa nini inakuanga kila saa ni madeni? We. Ndio hii.
Naweza wacha nikague. Alafu pesa ina shida. Pesa nitaweza kukupatia.
Jesus Christ.
Okay. Sasa kile utafanya
Why? Why?
kabla nitoe pesa, unaweza kusaini?
Kusaini ni lazima ni saini.
Ya, ndio iwe agreement. Alafu utaniambia utalipa kwa muda gani?
Okay, kama ni kulipa
Na utalipa, utaweza kulipa yote mara moja ama utalipa kidogo kidogo?
Sawa, Martin Kamwezi.
Utaweza?
Sasa nitasema miezi ngapi man?
Unajua kuna period ya kulipa loan.
Sema miezi ngapi guys, mnisaidie tu tafadhali.
Unaweza sema ni miezi ngapi? Kwa maana mimi ni guarantee ni miezi 6. Pesa iwe imerudi.
Ni pressing.
Yeah.
Napeana. Hakuna vile unaweza nipunguzia sasa tafadhali.
Sasa ikishafika kwa upande wa kupunguza, sasa afadhali sasa ninunue hii gari. Niko na uwezo wa kununua na milioni 1.
Hawezi chukua 2M?
Siwezi chukua 2M.
Unaweza nipea 2M?
Siwezi kupatia 2M. Hii gari nachukua na milioni 1.
Tufanye hivi.
Yeah.
Kwa sababu okay. Naweza taka ni sign.
Unaweza taka usign? Alafu na pesa unisign, alafu gari mimi nachukua na 1 million.
Hapana, nataka loan.
Loan bado nataka loan. Ile 300,000. Na utaweza kulipa na miezi 6.
Yes.
Ama na miezi 2 ama 1. Kulingana na uwezo wako.
Nitaweza.
Utaweza kulipa na muda gani? Unajua unafaa uongee kulingana, kuna wale wananipigia simu wananitafuta. Wanataka niende niwaone, wanataka pesa.
Nitaweza kulipa na 6 months.
Unaweza kulipa na 6 months?
Yes.
Sana ukifail kulipa 6 months, gari nitachukua na milioni 1.
Gari naenda.
Gari itaenda. Hakuna gari nitakuachia. Kwa maana umeshinda kulipa na ni pesa nimekupea pesa yangu.
Mungu ataleta. Mungu atatuma njia.
Mungu atakusaidia.
Na njia lazima atatema.
Kama Mungu atatenda, mimi sina shida. Mimi sononga 6 months vile umesema.
Mungu atatenda.
Pesa iwe irudi.
Ataleta njia. Na pia mahangaiko itafika mwisho.
Na mwenye unasaidia kuna shida gani?
Lakini nikuulize.
Yeah.
Nikipata hiyo pesa, tuseme kwa mfano.
Yeah.
Nipate hiyo pesa.
Yeah.
Niipate kama saa hii tuseme nimeenda hivi, nimechukua hiyo loan, alafu niende nipate hiyo pesa.
Yeah.
Si kuna vile unaweza kuja unisaidie, unirudishie pesa yangu. Yaani unipatie logbook yangu after kupata ile 300. Tuseme kama saa, si umesema kila wiki.
Yeah.
So inakuanga Kama sasa hivi yenye nimeweka 6 months, lazima ikuwe 6 months ama naweza ipata na mwezi moja na nikuja ama wiki moja?
Hata unaweza pata na wiki moja.
Ama siku moja pia.
Ama siku mbili ama siku moja pia. Kwa tupate pesa, unachukua logbook yako na uendelee na maisha yako.
Okay.
Yeah.
I think itanisaidia. Tafadhali.
Yeah, mimi nataka nikusaidie uone vile kutakuwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nipe ni sign.
Yeah, unaweza kusaini hapa kama ikiwezekana. Alafu pesa mimi nitakutumia na simu. Hatuweza kwa banka sasa hii. Pesa mimi natembea na pesa. Yeah.
So nafaa kusaini hapa?
Yeah, unaweza kusaini hapo. Alafu mimi pesa nakutumia na simu. Unajua nimesaidia wengi vile nimekuambia. Na ni wewe ndio nimekusaidia. Okay. Yeah, nimeona umeweza sign. Sasa unaweza nipatia namba yako ya simu. Mimi nikuwekea pesa, tuende kwa banka. Kulingana na ile shida uko nayo. Sitakubali tuende kwa banka. Mimi niko na pesa ya kulipa na simu.
Okay.
Yeah. Hiyo simu ya kulipa pesa iko wapi? Yeah, niko na simu ya kulipa pesa. Sasa unaweza nipea namba yako ya simu?
0707.
0707.
967.
967.
032.
032.
Yes.
Okay. Na nimeweza kutuma pesa 300,000. Haya, angalia simu yako na uangalie namba nimekutumia na iko sawa.
Kidogo tu. Ndio hii imeingia.
Imeingia sawa.
Gaddafi Muhia.
Yeah. Yeah, ni hivyo.
Gaddafi Muhia.
Gaddafi Muhia, ya.
Okay.
Yeah. Hiyo uende usaidie wale wanasaidia.
Thank you so much.
Yeah, na mimi sitaki tena uteseke. Ukiwa na shida nyingine unaweza nipigia simu. Yeah, pesa sio shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Wacha niende nikasuluhishe hizo.
Yeah.
Nimeshukuru man.
Yeah, mimi niko sawa. Yeah.
So wewe unaenda sasa?
Mimi naweza enda sasa. Ikiwezekana mimi naenda. Yeah.
Nimeshukuru.
Yeah.
So umesema nitaipata, so nikipata naweza kupata wapi?
Ukinipata
Ama ni kwa simu?
Ukinipata hata kwa simu ni sawa. Ama unipigie simu.
Uko na ofisi?
Niko na ofisi Karen. Ya Nairobi Karen.
Okay.
Huko ndio mimi naishi. Yeah.
So Karen.
Karen nitafuta utanipata.
So hauishi hapa Kasarani?
Ah, si Kasarani. Mimi naishi Karen.
So ni kumaanisha the moment nitapata pesa niweke kwa simu, logbook utaniletea tu.
Itakufikia. Yeah.
Okay.
Wewe wakati pesa nikiona imeingia, logbook nakuletea.
Sawa man.
Yeah.
Thank you bro.
Yeah.
Na ukuwe na wakati mwema.
Asante.
Yeah. Asante. We, so I think guys, tunaweza enda kutoa Bravo saa hii. Tunaweza enda kutoa Bravo saa hii na kila kitu itakuwa sawa. Yeah, so tuonane baadaye.
Enda on camera.
Tuende saa hii. Anaenda na TX eh?
Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No Script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.